Chini kimaisha. Kwa sasa mtu unakaa unawaza, hukunipenda nikiwa hai, vipi uje uione maiti yangu nikiwa nimefariki? Upendo uanzie tukiwa hai. Na ndio maana mimi nasema una namba yangu nipigie, nitumie message. Usije ukaja baadaye ukabaki tu na namba yangu na ukapiga simu na ukaitumia message isijibiwe. Kama tunapendana tupendane kweli. Tayari hakuna mtu asiyejua kwamba sisi tuna matatizo. Na hakuna mtu ambaye ametokea akasema anataka kutusuluhisha, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kukaa tukajisuluhisha. Sasa vipi ikiwa niko hai au nipende alafu uje kwenye msiba wangu? Though natamani Mwenyezi Mungu anipe moyo wa kurudi nyuma, lakini kadri siku zinavyoenda mambo kwangu mimi yanaharibika. Narudia tena, sipo kwa ajili ya kuongea ninayopitia, kwa sababu mengi yako kwenye mikono ya sheria, lakini siko free.
Sasa tumalizie la mwisho hili, ikitokea wafanyakazi wako waliokusnitch kuzungumza maneno tofauti, wanatamani kurudi kwako tena kujipatia riziki, milango iko wazi.
Kwa hiyo wewe unajua kwamba umeongea maneno kuni snitch, hayakuwa ya kweli.
Nilisikia kwenye interview.
Usibabaishe, mimi naenda straight. Unajua msitubane sana sisi, hata sisi tunawabana nyie. Unajua binadamu huwezi kumzuia kuongea. Anapopata wasaa kuongea, mwache aongee. Halafu wewe msikilizaji ndio utapima, kwa sababu kihali ya kawaida siwezi kuwa mbaya ukakaa miaka 7 ukavumilia ubaya wangu. Mimi kiukweli yule ni mdogo wangu, nampenda na anajua, na siwezi kumchukia kwa sababu ameniongelea vibaya, kwa sababu namjua kuliko hao waliokuwa naye, yani namjua in and out. Kwa hiyo ipo siku atakaa ata realize, na najua anakaa ana realize kwamba hapa nimemkosea dada, lakini kama alichofanya kwake anaona ni sahihi, basi acha iwe hivyo.
Hilo umemsamehe. Au naye asije?
Siwezi kumsamehe kiukweli.
Au naye asije kwenye
Yaani siwezi kumsamehe.
ila kwenye msiba aje ikitokea.
Kwa sababu ngoja nikwambie, yeye nilimtamkia live hivi. Nilimtamkia live.
Kwamba
Nikamwambia mimi siwezi kuja kukusamehe kwa chochote ambacho umeniendea kinyume, kwa sababu mimi sijawahi kumwendea kinyume yule mtoto. Na kama mimi nishai kumwendea kinyume yule mtoto, basi nikose riziki hata kununulia watoto wangu sabuni.
Lakini Uislamu unasema muwe mnasameheana.
Pole sana kwa msiba.
Tunasameheana, lakini Uislamu hauruhusu mtu kumwongelea vibaya mtu ili aonekane mbaya kwa watu wengine. Si
Okay.
umekatazwa
ndio hivyo?
Unafiki umekatazwa.
Ehe, kuna kitu nifuate. 1 2 3. Unaongea, unajua kuongea watu wakakuamini. Alafu tena uje ujitetee uaminishe, ni ngumu. Mimi tayari ushaniweka doa. Walioamua kukuamini wamekuamini, ambao hawajaamua basi. Lakini doa aliloniweka mimi haliwezi kufutika, na ndio maana hata nyie mmeniona hapa, mmeniuliza hilo swali.
Kweli.
Wamefanya interview lini? Ni muda.
Kweli zamani sana.
Lakini mimi katika interview yoyote niliyofanya, nilishawahi kukaa nikaongelea madhaifu yao au nishawahi kuwaongelea? No, ni kwa sababu hawakuwepo katika pati ya ugomvi wetu. Alafu huu ndio maana nasema hivi, katika kuomba kwangu Mungu namuomba maybe iko siku naweza nikawa sawa. Leo na kesho imetokea nimepatana na Shilole, wale wanaika wapi?
Okay.
Neno lako la mwisho kuhusiana na msiba huu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Pole sana.
Pole sana.